Na mikoani kufanya huduma?
Ipo pia.
Okay.
Yes.
Sasa hivi unapokea mialiko?
Bado.
Bado.
Bado. Sasa hivi niko kwenye kipindi ambacho niko namwomba Mungu anitengeneze vizuri sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo natamani nikiwa nimeenda mahali nimealikwa, ninatamani kuviona vinatokea.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo niko sasa hivi nadhani throughout huu mwaka mzima nitakuwa niko kwenye maandalizi kwa ajili ya kupokea sasa mialiko. Kwa hiyo maybe ninaweza nikaanza kualikwa kama tayari nitakuwa nimeshapokea kile kitu ambacho nakitaka kusikia kutoka kwa Bwana, then nitakuwa tayari kupokea mialiko.
Okay. Una management?
Hapana, sina management.
Watu wanaokusupport?
Wapo.
Okay.
Yeah.
Utaratibu wa ukoje ukishamaliza kurekodi nyimbo zako? Huwa unawasikilizisha watu ama huwa unaamini katika ulichokifanya na unakiingiza tu kwa YouTube?
Mimi naamini katika kuwa na watu ambao wanaweza kukushauri, wanaweza kukuombea pia. Kwa siamini kwamba ninaweza nikafanya kazi mwenyewe nikaiachia tu, hata kama sina management, siamini kwenye hicho kitu.
Ndio.
Kwa mimi huwa nyimbo nikishairekodi studio, huwa nina watu wangu kama wawili watatu ambao ninawatumia wanasikiliza, na wengine ni waimbaji, wao pia ni waimbaji.
Oh yes. Okay.
Kwa hiyo unajua sometimes unaweza ukaona kama vile wanaweza wasi support sana, lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu wana support, wanakuambia ukweli. Kaa nyimbo hii ina vitu vingi, wanakuambia ina vitu vingi, kapunguze.
Ndio.
Nyimbo ni nzuri, wanakuambia nyimbo ni nzuri, hii itoe. Kwa hiyo nina watu hao ambao wanasikilizaga nyimbo na wanashauri vizuri, na ndio sababu hata mimi ninaendelea kufanya kazi ya Mungu.
Oh, wow.
Yes.
Safi sana. Sawa, mziki wa Injili kwa ujumla wake, nyumbani Tanzania, nje ya nchi ya Tanzania, yani dunia nzima, huwa unaufuatilia?
Naufuatilia kidogo.
Eh? Worldwide.
Yes, kidogo. Sio sana.
Kidogo. Okay, kule nje kuna nini unakiona kiko tofauti na sisi hapa Tanzania?
Kwa nje wamepiga hatua.
Hatua.
Yes, hatuwezi kulinganisha waimbaji wa nje na Tanzania, japo sisi tuko hapo tunaelekea huko.
Ndio.
Lakini watu wa nje kwa kweli wamepiga hatua kubwa sana, kuanzia miziki yao wanavyofanya, nyimbo zao, waimbaji walivyo, yani wametuacha, naweza kusema sitaki kusema mbali sana, ila wametuacha miles fulani.
Okay.
Wanafanya vizuri kuanzia the way wanavovaa, the way wanavyohudumu madhabahuni, miziki yao. Ukienda yani wanavyofanya live concerts, yani unaweza ukasema yani ni utofauti mkubwa sana.
Kuna utofauti mkubwa sana.
Kwa nadhani hicho ndo kitu ambacho wametuacha kidogo.
Okay. Oh yes.
Yes, sasa hivi hapa sisi kwa upande wetu like tukiona watu wa live recording tayari mtu kapanda labda hajamalizia pesa, kabakiza pesa nusu, wanafanyaga makusudi wanazima vyombo.
Da! Watu wabaya.
Lakini watu wa nje hawanaga hiyo.
Makameramani sasa.
Makameramani.
Hujampa hela yani haujamkamilishia. Anakupiga pi.
Eh, anazima.
Chwa. Kuna live recording hapa.
Anaharibu.
Wewe hujamaliza mzigo unataka kuleta mambo hapa. Mambo ni moto sana. Hii ndio nchi yetu ya Tanzania.
Yeah.
Na pengine hili ndo linakuogopesha kufanya live recording.
Hapana, mimi aliniogopeshi. Kwa sababu mimi yani uoga wa kusema yani fanya live recording kwamba sijui watu, mimi nakulipa hela yako.
Ndio.
Nakupa hela yako cash.
Hutaki shida.
Nikiona siwezi nitasubiri.
Ndio.
Ila nataka nikupe cash ufanye kazi, umalize kazi, kazi itoke nzuri, tubaki sasa mimi na wewe.
Aha. Oh yeah.
Mimi na wewe tusibaki kuhusu malipo.
Safi sana. Haya, na kuna collaboration na mwimbaji kutoka nje tuitarajie kutoka kwa Doreen Tito?
Amina, naweza nikasema amina.
Amina.
Itakuwa hivyo.
Okay, itakuwa hivyo.
Amen.
Sawa, ila huwa kibinadamu huwa unamfikiria nani hasa uanze naye?
Kwa nje ya nchi au kwa ndani ya Tanzania?
Hata kama bado hujafanya naye mawasiliano nje ya nchi ya Tanzania.
Deborah Lukalu.
Ehe, amazing.
Deborah Lukalu nimemfikiria sana.
Yeah. Ndio.
Oh, Deborah Lukalu na kuna hivi kuna nani mwingine? Nadhani Deborah Lukalu.
Deborah Lukalu. Yeah, wa moto sana.
Yes, Deborah Lukalu. Yeah.
Yuko vizuri sana. Wapi uko huru? Praise and worship ama recording za studio? Praise and worship kwa maana ya live church ama popote, nyimbo za kusifu na kuabudu ama zile nyimbo za kuandika kalamu na karatasi na kurekodi studio. Wapi unakuwa huru sana kuimba?
Kote niko huru.
Kote.
Yes.
Na kote unapamudu.
Kote na pamudu.
Wow.
Yeah.
Nyimbo za kijamii pia unaweza ukashiriki.
Yes. Nyimbo as long as zinaongelea jamii, kufundisha, kuelimisha, kuonya, naweza nikazifanya.
Ndio. Featuring Diamond Platnumz, Harmonize, tunaishi nao kama ni wa kijamii.
Ndio, tunaishi nao.
Sawa.
Na kuna wakati yanatokea majanga ya kitaifa, misiba ya watu wakubwa na nini, hapa pia ukipewa nafasi unashiriki pia?
Ndio, nashiriki, maana ni vitu vya kijamii zaidi. Yaani unajua huwezi ukafika sehemu ambako wako watu wote, yaani labda kwa sababu mimi ni Mkristo, nimeokoka, nampenda Mungu, basi siwezi nikaenda kusimama labda na Diamond au siwezi kwenda kusimama labda na mtu fulani.
Umeokoka.
Kama shida ikimpata mtu, wote tunashiriki, na kama tunahitaji kufanya ili kuelimisha jamii, tunafanya. Kwa nini?
Sawa, hapo hapo kwenye kufanya. Diamond hivi karibuni alikuwepo kwenye mtoko wa Pasaka ambao ulikuwa waimbaji wa gospel tupu wanafanya kile kitu. Kulizuka maneno mengi pia watu kumuona Diamond anaenda anacheza zile nyimbo.